Habari, kwa jina naitwa Saifu Mziray, ni mtangazaji kutoka Mega7 TV. Siku ya leo tumekuja kumtembelea brother wetu anayefahamika kama Mr. Mwanya. Ana kazi nyingi sana ambazo amezifanya katika mitandao ya kijamii na pia ni mchekeshaji maarufu. Ana sifa pia ya kuwa mwimbaji mwenyewe binafsi anavyosema, na pia ni mwigizaji. Kwa hiyo tuna machache ya kuzungumza naye siku ya leo hapa. Habari ya saizi brother?
Habari ni fresh kabisa.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Furaha kukutana naye siku ya leo.
Bwana, shukrani sana. Nimefurahi pia.
Okay, Mr. Mwanya, jina lako halisi ni nani?
Good Luck Onesmo Carlos. Jina langu bwana mimi ni Good Luck.
Good Luck.
Yeah.
Okay, jina la Good Luck, mama kwa nini aliamua kukuita Good Luck?
Good Luck bwana maana yake ni bahati nzuri. Uzaliwaji wangu bwana mimi ulikuwa na mitikasi kidogo. Mara baada ya mama yangu kupata ujauzito, ujauzito ulikuwa na uzito mkubwa sana. Kwa madaktari ilibidi wafanye surgery kwa mama yangu. Lakini mara baada ya kucheki ujauzito, amini kiumbe ambacho kilisadikika kipo tumboni mwa mama yangu kilikuwa tayari kimesha kufa. Kwa hiyo madaktari wakawa wametaka kufanya surgery kwa ajili ya kuondoa kiumbe kama uchafu. Lakini mara baada ya kufanya surgery, mimi nikagoma, nikabisha kidogo. Kwa hiyo uzaliwaji wangu ulikuwa design hiyo, that's why mamangu akaamua kuniita Good Luck. Good Luck maana yake bahati njema.
Okay, sawa brother Goodluck, kama ulivyoweza kuzungumza hapa. Brother Goodluck, watu wanapoenda sana kazi zako ambazo unazozishare TikTok pamoja na Instagram. Nipende kufahamu kidogo story yako ya uigizaji ilianzia wapi?
Okay, awali nilikupo nina hii talent lakini sikuweza kuiweka kwenye mitandao yangu ya kijamii. Lakini mara baada ya kuishia kwa marafiki, shuleni, jamii kwa ujumla, nilikuwa napata maoni mengi sana kwamba wewe bwana wewe unachekesha sana, yani wewe bwana wewe noma, yani wewe ungekuwa sehemu fulani, yani wewe yani hivyo. Kwa hiyo mara baada ya kupata maoni hayo yote nikaona ninao muda wa kuthubutu sasa kama kijana, na sio mpaka niwezeshwe au sio mpaka mtu fulani aniweke kwenye nafasi fulani. Nikaona okay, kuna namna naweza nikaifanya. Kwa hiyo mara baada ya kupata sasa simu ya touch, nikaamua sasa kuweka vichekesho na picha zangu kwenye mtandao. Mwaka 2021, amini mwezi Machi, nilipata matokeo makubwa sana mara baada ya video kadhaa ambazo niliweza kuzishare kwenye mtandao wangu wa TikTok kwenda viral sana. Na hapo sasa ndo safari ikaanza ya ucheshi na uigizaji kwa ujumla.
Okay, video yako ya kwanza kabisa ambayo ilikupatia ujina au kwamba ya kwanza kuitoa katika mitandao ya kijamii, unaikumbuka ilikuwa ni ipi?
Naikumbuka video ambayo ilienda viral zaidi ni ile video ambayo nilikupo na nalia nikilalamika namna mamangu alivyotapeliwa kiredio ambacho thamani yake range 10,000 mpaka 20,000, na kama ukiweza kuongea na ule mtu hata 7,000 6,000 unapata. Lakini mama yeye baada ya kujichanganya bwana, mtaa wa Kariakoo, amini mtaa wa Kongo, Swahili na Kongo, wakamuuzia 200,000. Wewe ulomuuzia mamangu hichi kidude 200,000, sawa. Mungu mwenyewe anajua. Ehe, kwa hiyo nilionyesha reaction ya kuhuzunika sana na kile kitendo. Ile video ilifuatiliwa na watu wengi zaidi na zaidi na zaidi.
Ilikuwa ni historia fani ya ukweli au ilikuwa ni ubunifu tu ambao ulioanza nao?
Ile ni story ya ukweli kabisa, ni story ya ukweli kabisa. Nyumbani tulikuwa tunahitaji redio, nikawa namwambia mama mimi nikanunue mimi, akasema hapana, wewe ni mwanafunzi hujui kitu. Kwa sababu Kariakoo naenda kupitia amini bidhaa fulani, acha nitaipitia tu mwenyewe. Sasa kuipitia ndo akaipitia sasa hiyo redio.
Okay, sawa. Mama wakati anakuletea video, anakuletea kile kiredio, hakuonyesha hali yoyote ile ya kuumia kama vile ametapeliwa?
Hakuonesha, hakugundua. Yaani mpaka anafika nyumbani hakuweza kugundua. Akasema tu, hii redio hii nimeambiwa ni nzuri, inanasa mawimbi hadi ya Kasulu, inanasa mawimbi hadi ya nchi za nje. Kwa nimeuziwa kiasi hiki. Nikamwambia kiasi hiki vipi? Mbona ndugu yangu fulani amenunua shilingi 20,000? Akaniambia hamna, hamna. Hii ni thamani yake ni hii. Hapo kwenye nimefanyiwa fair sana na hawa watu.
Mama pia alishukuru sana.
Alishukuru mno akafanyiwa fair. Kwa hiyo nikamuita rafiki yangu mmoja hivi ambaye huyo rafiki yangu anaitwa Yuda Nyerere, tulikuwa tunasoma wote shule moja huko Kigamboni kwa wakati huo. Akaleta sasa redio yake na akatoa reference kwamba mimi bwana nimenunua hii na risiti ni hii shilingi 15,000. Pale ndo mambo yakawa wazi kwamba tumepigwa.
Mmepigwa na mama.
Tukapigwa na kitu kizito. Tulipuliza bwana wiki nzima tukawa tunakula dagaa. Hela ilishapotea sasa kizembe.
Usingemwambia mama, hisi maisha ingekuwa poa zaidi. Okay, brother, tutoke sasa katika swala la kiredio. Tuzungumzie sasa, tumeona jana umeenda kufanya interview katika media kubwa hapa nchini. Sasa nataka kufahamu katika maongezi yako asilimia kubwa sana ulimzungumzia ex wako. Nataka nifahamu ex wako anahusika vipi au chanzo kilikuwa ni nini mpaka ex wako amekuwa adui mkubwa sana katika safari yako ya maisha na pamoja na uigizaji?
Kwa namna moja au nyingine ex amekuwa adui kwangu kwa sababu ya matamanio na kipindi ambacho yeye ameniacha, na ndio maana amekuwa adui yangu mkubwa sana.
Kwa sababu ahadi ambazo tuliziweka ameshindwa yeye kuzitimiliza. Labda nikwambie kitu kimoja host, ni kwamba wanawake wanafikiri wao ndo wanahitaji kupendwa kwenye maisha, wakati ni tofauti. Sisi wanaume pia tunahitaji kupendwa kwenye haya maisha. Na wanawake pia wanafikiri wanahitaji wao kufanyiwa muendelezo mzuri sana wa maisha, na wakati wengi wamekuwa wakiharibu maisha ya watu. Mimi ni muhanga bro. Nilimwamini mwanamke ambaye hakunikuta kwenye kuamini kwenye masuala ya mapenzi na masuala ya kuwekeza kwenye masuala ya mahusiano. Nikawekeza, nikamwamini, afu akaondoka katika mazingira ambayo yani mpaka kesho nimeshindwa kuyaelewa. Lakini kitu ambacho naweza nikakomenti ni nafikiri ni hulka yao. Hata umfanyie kitu gani mwanamke ni atapeperuka tu. Kwa hiyo hili bifu naomba tu hata msiweze tu kuliingilia. Mimi mahali popote nitakapoonekana nazungumzia mambo yangu au nazungumzia chochote kwenye media, kwenye radio, ex lazima tu nitampa tu salamu kwamba hivi vita bado mbichi.
Bado mbichi kabisa.
Yani hata kama anaona tu hapa mama yangu Shubamiti na komwe lako hilo. Yaani umeatindinganya. Amekosa watu wa kuacha, ananiacha mimi mwanya. Hapo kafeli.
Okay, Shubamiti ni jina ambalo naona sana wanatumia Mwanya Shubamiti. Shubamiti ni vichekesho unavyovifanya au Shubamiti ni jina moja la shemeji ambayo baada ya kukusaliti?
Shubamiti bwana, huu ni msamiati. Huu ni msamiati, ni neno la Kiswahili kabisa lenye maana ya mtu yoyote au kitu chochote kisichoeleweka. Kwa hiyo isiyoeleweka. Kwa hiyo mara niliona nijiite Shubamiti kwa sababu ya maudhui ambayo nimekuwa nikiyatengeneza. Awali nilikuwa ninaonekana katika namna tofauti tofauti. Yaani leo naweza nikasema mwanamke mnene ni mzuri, kesho naweza nikasema mwanamke mnene bwana havutii. Kwa hiyo nimekuwa sieleweki. Leo naweza nikasema mimi ni shabiki wa Real Madrid, kesho naweza nikasema mimi ni shabiki wa Barcelona. Kwa hiyo ni mtu yoyote au kitu chochote kisichoeleweka. Kwa hiyo Shubamiti maana yake halisi ndio hiyo.
Au shemeji naye pia aliona kama vile ueleweki kwenye mahusiano?
Yeye ndo haeleweki. Yaani yeye ndo Shubamiti haeleweki.
Na je, labda baada ya kuachana naye kipindi hicho ulipitia magumu yapi? Kwa sababu naamini mlikuwa mmeshajijenga au na pia mliweza kutumia muda gani zaidi katika mahusiano yenu mpaka mnakuja kuachana naye?
Okay, watu wengi ni wahanga wa mahusiano, wahanga wa mapenzi, na mara baada ya kutokea mwachano wowote, break up yoyote, waga inakuwaga ina negativity nyingi sana. Kuna kuwaga kuna losses. Yani watu wengi tumeshaingiaga hasara kwa sababu ya uwekezaji wa mapenzi. Kwa hiyo niwe mkweli, nilipata hasara nyingi sana kisaikolojia. Amini pesa ambayo ilibidi ifanye biashara ikarudi tena kwenye kununua vitu, vile vitu ambavyo tulivitafuta wote ambavyo yeye kwa nafasi yake alivichukua. Kwa hiyo ni hasara nyingi kuziorodhesha na ashindwa, lakini kwa haraka ni kwamba hasara za mapenzi nilizipata.
Sawa brother. Ikitokea sababu unaona kabisa kwamba comment zako nyingi sana katika mitandao ya kijamii kama vile kumkashifu au kumuongelea sana sana ex wako au mtu ambaye aliweza kukuacha. Ikitokea sasa nataka kuomba msamaha muweze kurudiana, hii imekaje kwa upande wako?
Hakuna kurudiana. Nisikilize we ex, hii ni message kwako, direct message, open, barua ya wazi Shubamitwe. Tumeshaachana, usinitafute. Hakuna kurudiana. Unarudia makosa? Unarudia matapishi? Hakuna hapa, tupashage vipolo. Siwezi nikamrudia, yani hiyo haipo hiyo. Yani nafasi yake ishapita, ishapita. Kwa sababu tabia ni zile zile, kiumbe ni kile kile. Masuala ya kusema eti kwamba sijui eti nisamee nisamee, atakuja na tekniki nyingine kabisa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo huenda akarudi asifanye makosa yale aliyofanya, afu akaja kuyafanya makosa mapya sasa ya kibabe ndio akaondoa uhai. Sitaki kabisa kurudia rudia mimi. Sirudi mimi majini, sirudi mashetani.
Mr. Mwanya, tunataka nifahamu, tumeona umesalitiwa na mpenzi wako japokuwa hatufahamu sawa, na wewe labda ushawahi kusaliti mpenzi wa mtu, sababu anasemaga kwamba malipo hapa duniani. Tunajua mbana wewe kakutokea event au wewe haujawahi kukutokea jambo kama hilo, limekuja kutokea mara ya kwanza?
Mimi sijai kumsaliti mwanamke yoyote. Wanawake wengi sana wao ndio wamekuwa wakinisaliti, na mimi mara baada ya kujua kwamba nimeshasalitiwa, mimi ndo ninakuwaga mtu wa kwanza kureact na kumove on, kutoka kwamba okay, kama umeona huyo ndo wa muhimu sana, basi endelea naye mama. Lakini kusema kwamba kumsaliti mwanamke hapana. Afu pia nimekuwa nina nidhamu kubwa sana kwenye masuala ya mapenzi, kwa sababu what comes around goes around. Yani kitu kinachokuja ndo hicho hicho kinacho, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo nakuwaga naogopa sana kutenda ubaya wa kimahusiano, kwa sababu najua nikitenda utanirudia.
Ya, niliona kwamba ni mmoja wa mtu ambaye unapenda sana kufuatilia kazi za wasanii wakubwa. Sana sana umeona una appreciate sana Diamond Platnumz. Diamond Platnumz aliweza kukuinspire kitu gani?
Okay. Diamond simkubali kwanza, naomba nikurekebishe. Simkubali yani kabisa yani. Lakini namkubali tu kwa namna ndogo tu kwamba Diamond ni true story ya wapambanaji. Diamond tunaona scratches zake, yani kuanzia alivyoanza mpaka vile amekuwa mkubwa. Lakini lifestyle yake, namna ambavyo anawanyonya wasanii, namna ambavyo yani simkubali hivyo. Lakini napenda tu kwa sababu amefanikiwa, na napenda tu kwa sababu tu ameanza kuanzia chini namuona na amefanikiwa. Lakini maisha yake kwa ujumla mimi siyakubali. Kwa naomba nieleweke hapo. Lakini nisiwe muongo pia, kuna baadhi ya nyimbo, kwa sababu mtu hata kama ana ubaya hawezi akakosa hata kajema hata kamoja. Na mtu hata kama ana mema 400 hawezi akakosa ubaya. Kuna baadhi ya nyimbo zake ambazo kimsingi zimekuwa ni very conscious, amekuwa akinifurahisha. Kwa nimekuwa na muda pia hata wa kumsikiliza. Ila hizo tabia ambazo amekuwa akizifanya za kipuuzi puuzi, kama akizirekebisha, Diamond mimi anaweza akanichukua nikawa mshabiki wake namba 1.
Mr. Mwanya, ushawahi kufikiria siku moja kuja kutrend kwa mfumo ambao ni negative?
Yes, imeshawahi kutokea. Sijai kufikiria, lakini imeshawahi kutokea. Tena imeshawahi kutokea ni automatic. Yaani unakutana na taarifa ambazo wewe mwenyewe kwanza huzijui. Yaani mwenyewe unashangaa mambo mbona yako hivi? Mbona mimi sipo hivi? Kwa hiyo sijawahi kufikiri kutrend katika namna hiyo, lakini imetokea na nimekuwa surprised sana.
Okay, jambo hilo naweza kukuambia kwamba ilikuwa ni jambo lipi ambalo lilikufanya mpaka kwa trend kwa mfumo ambao ni negative?
Okay, nilishawahi kuvaa uhusika wa kike kujaribu kufikisha ujumbe kwa jamii juu ya tabia za hovyo za kike. Sasa yale maneno ya mwishoni yakakatwa yenye ujumbe. Ule uhusika ambao ule uvaa ule wa kike ndio ukakatwa, afu kawekwa kwenye mtandao kwamba oneni huyu choko huyu shoga huyu. Kwa hiyo nilivyoona hivi nikaona okay, kitu ambacho kinanitetea kimekatwa, kimewekwa hichi, watu lazima wakomenti hivi. Anyway, okay, wameamua kutundisha, wameamua kutembeza hivyo, ukweli mimi naujua mimi. Okay, sawa, haina shida. Kwa hiyo hizo changamoto tunakutana nazo sana, nakutana nazo sana sana.
Okay, sasa jana niliona post yako ambayo iliweza kupostiwa pale na ni wewe pamoja, ni wewe uliposti ile ambayo kwamba ulisema kwamba mimi na macho mazuri hata Ray C ameyasifia kama sijakosea. Hii ulifikiria nini mpaka ukaliongea ile neno
Okay. Nimekuwa nikipata maoni mengi sana, nimekuwa nikipata comment nyingi sana juu ya hao macho. We macho mbona anatoka sana? We hayakusumbui, we macho sijui nini na nini. Kwa hiyo nimekuwa na muda mwingi sana wa kuyajibia haya macho kwa namna ambayo mimi naijua. Hata kama watu wataona kama naongeza chumvi au najisifu, lakini acha tu niongee kwa sababu ni ya kwangu, hayanisumbui. Zaidi na zaidi tu nazidi nina uwezo hata wa kuiona kesho yangu juu ya haya macho. Kwa hiyo namna nilivyoongea kwamba mimi ni mwanaume mwenye macho mazuri Afrika nzima, confidently kabisa, hiyo ipo hivyo. Kama akatokea yupo basi aje tushindane. Tuchukuane, tuombe pambano, tushindane, yani watu ndo waseme kabisa kwamba yes, wapige na kula kabisa.
kwamba ya mwanaume macho mazuri ya Afrika basi?
Ndio waweke hayo na tuzo itoke. Maana tusiishie tu kubishana tu mitandaoni afu tukawapa watu content. Twende sasa kiuchumi zaidi. Tuweke tuzo, watu walipe viingilio, tushindane, watu kuwepo na burudani, kuwepo na kamati za vyakula. Huyo mtu ambaye anasema kwamba yeye ana macho mazuri kuliko mimi ajitokeze.
Kwa upande wa Instagram na mitandao mingine ya kijamii, comment zipi binafsi kwamba hupendi kuzijibu na ambazo zinaua zinakukwaza sana mashabiki wanapokuwa na comment katika ukurasa wako wa Instagram, nikizungumzia na katika mitandao mingine ya kijamii?
Okay, swali zuri. Kwenye swala la comment nimekuwa nikijibu comment nyingi sana, lakini comment ambazo ni very negative, comment za matusi nimekuwa siwezi kabisa kuzijibu, lakini hazinisumbui. Ilinisumbuaga mwanzoni kipindi naanza kuutumia mtandao, lakini mara baada ya kujua kwamba okay, Mtanzania au mtu yoyote ambaye anatumia mtandao ana uwezo wa kucomment chochote na usimpangie, na hata kama hakujui, nikaona okay, natakiwa kuchukulia nomo. Kwa hiyo comment ambazo ni negative sana siwezi nikazijibu, lakini pia hazinisumbui wala haziniumizi. Na katika hilo hilo siwezi nikamblock wala kumclash yule mtu ambaye ame comment negative, lakini hizo siwezi kuzijibu.
Najibu comment ambazo ni positive, comment ambazo ni za kunitia moyo.
Okay, sawa. Ningependa labda nimalizie katika waigizaji wapi ambao binafsi katika career yako huwa wanakuinspire sana kufanya vitu vizuri kila kukicha?
Okay, Gabo Zigamba. Kwenye swala la movie Gabo Zigamba, kwenye swala la comedy ni Jotti, namwangalia sana Jotti, anafanya poa sana. Kwenye swala la muziki ni Mario. Mario ana muziki mzuri sana. Yeah, nafikiri nimekujibu.
Okay, sawa. Mimi binafsi ningependa kushukuru kwa machache ambayo tumeweza kuzungumza siku ya leo hapa.
Okay, asante sana.
Okay, kwa jina naitwa SAfy Mziray, nyuma ya kamera hapo tuna Bwakila Noga pamoja na Mwanasayansi. Ningependa kushukuru kwa kutizama kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Usikose kutufuatilia ndani ya Mega7 TV.